Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya Mwenge mnafahamu hiyo, hata muisemisemi kwa sababu tumefanya hivi tu, lakini namba moja ni Dar es Salaam. Tunawaburuza darasa la saba, tunawaburuza kwenye Mwenge, tunawaburuza kwenye kujiandikisha, alafu hata maisha mazuri tunawaburuza pia. Dar es Salaam oye! Kwa wananchi wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele tu, nyinyi ni namba moja kwa kila kitu. Na ukiona kuna mwananchi anakukwamisha kushika namba moja yako, hakikisha umemshurutisha, umemwelimisha, umemwelekeza ili atusaidie tukamilishe namba moja. Na namna pekee tujae kwenye vituo vyetu vya kujiandikisha ili kuhakikisha kwamba tunashika namba moja pia katika kujiandikisha. Na kwa nini? Kwa sababu hapa Dar es Salaam ndio watu wote wanayo elimu ya umuhimu wa kupiga kura. Na elimu hii sio tu ya kwenye mitandao ya kijamii, tunataka pia iende kwenye daftari la kumpata mwenyekiti wetu wa mtaa. Na hawa ndugu zetu ni wajenzi wazuri, wana uwezo mkubwa, na chuo chetu cha Mbeya kama unavyofahamu kina wataalamu wengi, lakini huu ndio mradi wa kwanza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kupata. Kwa hiyo tunaamini mkienda kwa spidi tunaotaka miradi mtazidi kuipata tu. Tunataka tupunguze ya wakandarasi wanaoongoza kuhonga kwenye manispaa. Yaani wale wakandarasi watu wa rushwa wanaokamata kamata watu wetu wa procurement wanawapa pesa, wanakamata kamata madiwani wanawapa pesa, wanaonga onga wale, tunataka tuwaondoe wote. Tuwe na wakandarasi ambao wao rushwa kwao ni mwiko, lakini ubora wa kazi, wakati wa kudeliver kazi kwa wakati na kumiti standard tunazotafuta waweze kushika namba moja. Kama mnavyoona sasa hivi National Housing speed yao inakwenda vizuri. Tukiwapata na hawa, tunawapata watu wa Suma JKT, tukawapata na ndugu zetu hawa TANROADS ambao ni wakandarasi washauri wa mradi wakubwa wazuri, tuna uhakika kwamba spidi ya maendeleo itakuwepo. Nakumbuka nilisema jambo la mitalo. Mitalo ile tunayo takriban kilomita 35. Mto Ng'ombe ule tumeshatoa maelekezo na yule mkandarasi tumeshamuita na tumebadilisha ratiba yake. Alikuwa anakuta, tumerudisha kwa miezi 10. Pesa zipo, tunahitaji watu wote kutoka Ubungo kupita Shekilango kule, kupita kwenye hizi kata zaidi ya 9 hizi, kuhakikisha kwamba maji yote yanakuja mpaka hapa Msimbazi, ujenzi huo unakamilika kwa wakati. Lakini pia kule upande wa Buguruni, tunajua pale Buguruni visiwani tunajua kuna mitaro, kuna mifereji, kuna mito. Tunajua kule upande wa Yombo kule Kigam, nani Bagamoyo, Temeke nako kuna mito. Kwa hiyo jumla zaidi ya mito yenye urefu wa kilomita 35. Pesa zote zipo hapa tayari zipo. Kwa upande wa Ilala bilioni 32 kwa pesa zipo. Kwa upande wa Temeke pia na penyewe pesa zao zipo. Kwa hiyo tunawapushi hawa wakandarasi wahakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao kwa wakati. Mpango wetu ni ule ule, wanaoshindwa kuendana na spidi ya Dr. Magufuli na kututia aibu katika utekelezaji wa miradi kwenye mikoa yetu na kupelekea watu kufika hatua kutamani kuifuta, kabla hatujafutiwa miradi yetu tunawafuta kwanza hao wakandarasi. Na sisi tunao mwongozo kupitia waziri wetu wa TAMISEMI na katibu mkuu alishatoa mwongozo. Kama kuna taasisi ya serikali yenye uwezo wa kujenga mradi, hatuendi kwenye matangazo ya kutangaza miezi mitatu, si watu wanafungua tenda miezi mingapi. Tunaenda kwenye single source, tunaangalia mkandarasi. Na ndio maana nawaambia ndugu zetu wa Mbeya, ndugu zetu wa National Housing, watu wa Suma na mashirika mengine ya serikali, hii ni fursa ya kutusaidia kukimbiza miradi hii. Dr. Magufuli hataki miradi yake ifike mpaka 2020 ndio tunaanza kusema mradi huu uko kwenye mchakato. Miradi yake yote itimie, kwa sababu ni mzee wa viwango kwa wakati, na anapokwenda kwenye uchaguzi 2020 ni kuonyesha tu kazi aliyokwisha kuifanya. Kwa hiyo wakandarasi wote ambao tumereview mikataba yenu, tunawataka mfanye kazi yenu ndani ya wakati tuliokubaliana. Kushindwa kufanya hivyo tunawaondoa. Na siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akipenda, tunazindua mfumo wetu mpya ambao miradi yetu yote itakuwa kidijitali. Ni kubonyeza tu kama hapa anaposema ndani ya mwezi wa 12 amemaliza, sisi tutakuwa tunaliona jengo hapa hapa. Tunatumia satellite, tunakagua majengo yetu tukiwa ofisini kupitia simu yako tu. Hatuwezi kuwa jiji zuri la kisasa kama hili alafu bado tunafanya kienyeji yenyeji kazi zetu. Tunataka tuingie kwenye mfumo wa kisasa.
Wa kucheza na mkoa wetu kwa taarifa sahihi kwenye kiganja chako, na hata mwananchi unakuwa na uwezo wa kuaccess ule mradi na kuona spidi ya ule mradi unakwendaje. Kwa hiyo hao wakandarasi inawezekana tusionekane kuja kuwakagua, lakini tuna picha yote ya kinachoendelea. Kwa siku ya Ijumaa mtaona mfumo wetu mpya ambao tunaendelea kuwa nao. Kama nilivyosema, tunataka tuburuze kwa kila sekta.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.